Tarehe 1 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2024 ni majonzi. Watu ambao waliopoteza familia yao wamekuja hapa kuomboleza na wamekuja hapa kuomba serikali hiki kitu kisijitokeze tena. Leo tarehe 1 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2024, watu tumekuja hapa ambako walioua ndugu zetu bila hatia. Tumekuja kulia, tumekuja kuomba haki, tumekuja kuomba serikali haki ifanyike. Kesho tarehe 2 ya mwezi huu na ndo kutakuwa rasmi, wataongea, tutakumbuka waliouawa kikatili hapa Makobola, sehemu nyingine tofauti tofauti. Tunaendelea kukumbuka wale ndugu zetu waliouawa kikatili, wale ndugu zetu waliouawa bila hatia. Mioyo imejaa simanzi, mioyo imejaa masikitiko. Ndiyo, tumeuawa bila hatia. Tumekuja sehemu hii kuzungumza na wale ambao waliotangulia, tunakuja kuongea nao na pia huku mioyo yetu ikivuja machozi. Ndio kwa maana tunaomba hichi kitu iwe ni marufuku. Kama unavyoona watu ni wengi, kila mtu analia. Kuna yule aliyompoteza mama yake, kuna yule aliyepoteza familia, so kila mtu analia kivyake. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kilichojitokeza hapa mjini Makobola na sehemu nyingine tofauti tofauti, ambako watu waliuawa kikatili, ambako watu waliuawa bila hatia, ambako maisha ya watu yalitolewa bila sababu na hawa manyang'au mafezuli? Maisha ya watu, watu walikufa kama minyama, watu walizikwa watano wanne kwenye shimo moja. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambako kilichojitokeza? Leo ni tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024. Tupo Makobola, tumekuja kulia, tumekuja kuomboleza, tumekuja kukumbuka wale ambao waliouawa kikatili, wasiokuwa na hatia, wale ambao waliouawa kama minyama.